E bwana, huko uwanja wa Jamhuri Dodoma ilipigwa bonge moja la mechi kuanzia majira ya saa 1:15 mpaka ilipofikia tamati, na mechi ilihusisha timu ya Coastal Union kutoka Tanga wakicheza dhidi ya bingwa mtetezi wa ligi kuu ya NBC Premier League Young Africans, na matokeo yakawa yameisha kwa goli moja, goli alolifunga Dube Prince. E bwana, kama bado hujasubscribe channel hii hakikisha unafanya hivyo. Kama kuna kitu ambacho unahisi unaweza kucomment na kushare, fanya hivyo bwana. E bwana, katika mechi hii tuliona jinsi namna Yanga walivyokuwa wanapata ugumu kutumia nafasi ambazo walizokuwa wamezitengeneza, nafasi nyingi ambazo walikuwa wanazitengeneza na washambuliaji wao walishindwa kuzitumia. Kwa mfano, Pacome alimtengenezea vizuri Dumbia, lakini Dumbia anaonekana ni mchezaji ambaye yupo kiwango cha kawaida sana, kiwango ambacho huwezi ukafananisha na namba 10 aliyepita pale Young Africans, anamzungumzia Stephane Aziz Ki. Lakini Yanga ina mentality ya ubingwa, ndio hichi kitu ambacho kinachoifanya Yanga iendelee kuwa bingwa, kuchukua makombe ya ndani zaidi na zaidi, kutokana na mentality yake kutokata tamaa ya kupambania. Utakuta kuna siku Yanga wanacheza vibaya, lakini kutokana na ubora na mentality ya wachezaji kuhusiana na mambo ya ubingwa, wanakuwa wanazidi kupambania kombe. Na ukiangalia dakika ya 87 tunaona Prince Dube anaipatia Yanga goli zuri kabisa, goli la kichwa, free header kabisa, mabeki wa Coastal Union wakiwa wanashangaa na wao wamekuwa kama watazamaji ili wakishuhudia goli likifungwa huku golikipa wao akiteswa kwa mateso makali kutoka kwa mwanamfalme Prince Dube. Bwana, Yanga wanafanikiwa kuondoka na alama tatu Mkwakwani, I mean pale Dodoma Jamhuri. Sasa hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha sasa hivi Yanga wamefikisha alama 16 wakiwa wana mchezo mmoja mbele ya Simba Sport Club ambaye ana michezo mitano, Yanga ana michezo sita. Kwa hiyo hata kama Simba kutokana na matokeo yake aliyopata leo dhidi ya Azam akipata alama tatu, kile kipolo chake alichobakisha akifananisha na mechi alizocheza na Yanga, bado atakuwa na alama 15, wangali Yanga wana alama 16. Kwa hiyo tayari Yanga washafidia. Kumbuka hapo Yanga hawajakutana na mpinzani wake Simba. Je, ikitokea ule mwendelezo wa Yanga kuifunga Simba, inamaanisha gap ndo linazidi kutengenezwa. Mwisho wa siku Yanga anaweza kuwa bingwa tena wa msimu wa mwaka 2025 2026. E bwana, hii una maoni gani kuhusiana na Yanga hii? Vipi kuhusiana na Simba? Je, wataleta ushindani kwa wapinzani wao Yanga? Maana Azam leo wameshinda, lakini bado wanaonekana mechi za nyuma hizi wametoa sare nyingi. Kwa hiyo ushindani upo kati ya Yanga na Simba, na Simba kashaanza kupoteana. Vipi, unadhani nini kitachotokea katika mwendelezo wa ligi pale itakaporudi mwezi wa tatu? E bwana, kama bado hujasubscribe channel hii hakikisha unafanya hivyo. Chao.